Yes, hello bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kobwe TV Online? Hii hapa ni Kobwe TV Online. Kama huja subscribe, please tunakuomba subscribe. E bane, leo kwenye kamera za Kobwe TV Online nipo na moja kati ya watu wa Follow, moja kati ya watu wa karibu wa Follow na so mwingine ni Giant. Ya ni msemaji wa Follow vile vile pia ni bodyguard wa Follow. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Kama kawa.
Yeah.
Vipi harakati unasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Leo tumekuta nyumbani hapa, vipi labda una sehemu ya kwenda?
Ah, sasa hivi nimetokea mazoezini gym ko mambo mengine tutajua baadaye.
Kwa hiyo vipi msosi mshatumia muda mrefu?
Ah, mapema saa ni kawaida kwangu, yani kawaida yangu kwa Follow, yani kitoka tu gym mapema 15,000 ya maziwa na pia mambo yanaenda.
Labda tungependa kujua vipi nyie na Follow Bugatti mlikutana wapi? Ilikuwa wapi, lini vile?
Ah, mimi na Follow tulikutana miaka mingi sana lakini tulivyokutana tulikutana kupitia njia za mitandao. Ya, alikuwa anapita pita kwenye mambo ya mtandaoni anatafuta bodyguard akaamua ingia kwenye ukurasa wangu akaanza kufuatilia kazi yangu ya gym nini. Kwa akaona huyu mwamba ananifaa. Muda huo nipo Mwanza hivyo. Kwa akanifollow nini pale tukakubaliana bei mkataba tukafanya, nikaingia kambini kwa gharama ya Follow Bugatti.
Na ni kitu gani kilichokuvutia kwa Follow Bugatti hadi kufanya naye kazi?
Mshahara wake.
Mshahara wake.
Ya, anazingatia sana mshahara kwa mtu.
Labda ushawahi kusikia kauli mbaya sana.
Yeah.
Kwa kauli mbaya vile vile unasikia unazipokeaje?
Nyingi sana. Nisema tu nini, binadamu alipewa mdomo wa kuongea, kwa hiyo kumnyamazisha eti acha kuongea kwa sababu mimi nimeongea, hapana. Kwa acha waongee wanavyotaka, lakini ni kazi kama kazi nyingine.
Hii hapa ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza kuhusu issue ya Follow Bugatti, vipi watu wanasema kwamba Follow Bugatti ameshuka kimziki. Wewe kwako unipokeaje?
Ah, hajashuka kimziki kwa sababu ni mkakati tu na kazi zinazopangwa kimziki. So ukimwona mtu yupo kimya, yani kama mtu kama Follow Bugatti akikaa kimya kwa wakati huu, ujue mambo ambayo yanakuja ni makali sana. So mashabiki wakae tayari tu kwa mangoma makali ya Follow Bugatti.
Ya vipi umeonaje kitu surprise ambayo Nyago ameamua kuwafanyia mashabiki na familia yake vile vile kwa kununua kitu kama boda boda hii, kwako umepokeaje wewe kama msemaji wa Follow Bugatti?
Eh, kwani ile ni pikipiki ile? Ile sio pikipiki.
Ni
Na kama ni pikipiki sio ya kwake.
sio ya kwake.
Nyie mjajua.
Hatujajua. Tuambie sasa, funguka.
Pateni Nyago. Sawa. Mpateni Nyago media zote. Nyagomeni awaoneshe risiti. Na akiwaonesha risiti, someni jina. Kama risiti imeandikwa jina la Nyagomeni au jina lake halisi la Nyago, mje hapa kwangu hapa kwa Follow Bugatti, nitatoa mbuzi mimi kwa ajili ya kuongea uongo. Pikipiki sio ya Nyagomeni, pikipiki Nyago amenunuliwa, na kama amenunuliwa asiongee mambo mengi, ingekuwa watu wajue.
Tangaze ya.
Yeah. Leo hii tunasema eti Nyagomeni kanunua pikipiki. Kwa nini alivyoenda kuinunua akutangaza? Na tumezoea tu Nyagomeni akifanya kitu lazima atangaze. So Nyagomeni walimsurprise, walimnunulia pikipiki na jamaa fulani hapo wa Makere, lakini pikipiki yenyewe ni mkataba, itakapo Nyarugusu kwa mkataba. Pikipiki mkiona miezi misita hapa kambini, mniite Miso Giant.
Kwa hiyo pikipiki ile pale ni ya mkataba.
Ya mkataba tu, wanatembea kidogo kidogo, kama miezi mingapi itarudi tena Makere. Hii pikipiki ni ya Makere. Pikipiki sio mpya. Receipt zimebaki Makere ya kwake, wamempa atembee nayo, eti sijui eti amempa mke wake wa hapo, sijui ile hakuna, hamna pikipiki pale. Kapewa tu atembee nayo kwa muda afu baadaye atairudisha.
Vipi labda Follow ana kitu, atutegemee kitu gani kutoka kwa Follow Bugatti sasa hivi ili iwe tukio kubwa?
Kwanza tunaandaa show kali sana ya kwetu sisi, sio kama za hao ambao wanalipiwa lipiwa, hapana.
Ya kufanya nini?
Ehe. Tunaandaa ngoma na mashow makali hapa Nyarugusu ambayo tunategemea kuanzia mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu tutafanya show nyingi sana hapa kambini na za nje pia kupitia hela yetu sisi ya Bana Ponga. Sio yani sio ambayo sisi tunawekewa, yani tunawekezwa, hapana. Tunawekeza hela zetu kwa sisi Bana Ponga tufanye mashow makali. Baada ya kuwekezwa na watu, hapana.
Ya.
Ya, kumaanisha kwamba ana hela. Mtu kama una hela anza kuwekeza wewe alafu upate msaada.
Haya
So anze kuwekezwa alafu ndio uwekeze baadaye, hapana. Wekeza wewe kwanza.
Atuzungumzie kwanza kuhusu shemletu wa Queen, chanzo cha kuachana na Follow vipi, kumetokea kitu gani mpaka mahusiano yao kuvunjika? Ndoa ilikuwa ni wanandoa wale hadi kuvunjika, nini shida na kitu gani ambacho kilitokea pale?
Changamoto zilikuwa ni nyingi sana changamoto. Ya, lakini kuna baadhi ya vitu nilishuhudia. Ya, kama Follow kuvamiwa usiku kwa sababu ya Queen. Ya, shemeji alizingua sana.
Alivamiwa na watu au ilikuwaje?
Ya, ilifika muda wakati kabisa nipo mida ya saa 8 nimelala, si nguo haraka haraka uje nimevamiwa na nani, wewe njoo utaona. Nimefika kwake hapo mida ya usiku saa 8 saa 9. Nakuta vijana saba wamekaa wameshika marungu nini wanasubiri tu Follow toka nje, Follow toka nje. Sasa kwa bosi. Kwa hiyo nikajaribu kupambana nao pale, lakini wale walikuwa ni watu ambao walikuja na mke wa bosi.
Wa bosi.
Ya, kwa hiyo tuseme tu haraka haraka walikuwa ni watu ambao walikuja na Queen kwa ajili ya kumzuru nani? Bosi. Ya, nikaweka gadi pale, bosi akawa salama.
Ya, labda kwa mtazamo wako unaamini ni Ami Queen ndo alituma watu kuja kumpiga bosi, kumdhulumu bosi haki yake?
Ya, Ami Queen kabisa inaweza kusema moja kwa moja yeye ndo alienda kuwachukua wale watu. Na sio kuwatuma tu, alienda kuwachukua na akaja nao. Na alivyokuja nao walivyoniona tu pale wakasema kwamba bodyguard wa Follow amekuja, kwa ni makini. Ya, na walivyoniona tu wakaogopa.
Labda ni kitu gani ambacho kilisababisha kabisa Ami Queen kuchukua tukio hilo la kumtaka kumdhulumu nani mume wake?
Itakuwa unajua tena hasira za wanawake, wanawake ikasirika waga ni wabaya sana. So itakuwa tu alikasirika sana, lakini changamoto za ndani zaidi siwezi kuzungumzia, lakini baadhi ya vitu ambavyo vilitokea mimi nikiwepo naweza kuvizungumzia, kama hivyo kuvamiwa na fujo ambazo zilitokea nyingi hadi CN huko nini, wakamtukana sana, kumtishia maisha, lakini yote hayo tuliyasahau na sasa hivi tuna maisha mapya tu na tunamshukuru Mungu.
Labda kwa mtazamo wako umeona ni kitu gani ambacho kimesababisha sana Follow Ami Queen kati ya Ami Queen na Follow Bugatti kugombana?
Sasa na mambo ya ndani. Ya, mimi ni mtu wa nje. Kazi yangu ni kumlinda tu bosi. So mambo ya ndani kidogo siwezi kuzungumzia sana. Yeah.
Follow Bugatti kuachana na Ami Queen ni anapitia wakati mgumu kama tunavyojua, wake wakiachana na bwana zao na kwa.
Apiti changamoto yoyote wala ugumu wote, kwa sababu ni mtu ambaye ana watu, ana jina, ana hela. Kwa yule kuondoka yule sio kwamba eti ameingia changamoto kubwa sana, hapana. Ndio amezidi kuwa na maisha mazuri zaidi kuliko vile alivyokuwa na mke wake. So wanawake anao na muda wote anaweza kaoa. So sisi hatuhangaiki na kitu chochote. Kwa hiyo ni kama hivyo. Apitii changamoto yote bosi wangu baada ya kuachana na Ami Queen. Maisha yanazidi kuwa mazuri na ni mazuri, yani ni mazuri sana tu. So yeah.
Labda tutegemee Follow Bugatti kuchukua jiko lingine, kuchukua mke mwingine.
Hiyo ni lazima.
Lazima
Ni lazima achukue, yani ni lazima achukue kabisa kwa sababu hilo swala lipo kwenye meza.
lipo kwenye meza.
Yeah.
Oh, bado mnalikagua kagua vipi, mnaangalia anachukua hapa hapa kambini au tunatoka nje?
Na hatuchukui nje. Ni hapa hapa kambini tunachukua ambaye anajua mazingira ya kambini, ambaye anajua Wabembe, anajua maisha ya Kibembe, nitaishije na Mbembe wenzangu, sio kama wale ambao
Amchukue hapa hapa. Issue ya Chocolate Color vipi? Tumesikia bwana wewe na Chocolate vipi ipo kwenye mahusiano? Ningependa waambie watazamaji, waweke watazamaji kuna ukweli, kuna real vipi mahusiano na Chocolate Color yao vipi, yapo serious?
nataka Spedi aniue. Spedi ataniua Spedi.
Atakuwa spedi. Kwa nini?
Anaweza kaniua, sio tena Spedi ni mtu wake. Sasa ukianza kuniambia mambo ya chocolate nini, kidogo hapana. Kisha tu ni mtu ambaye ninayemkubali sana katika wasanii wa kike ambao wanafanya kazi nzuri hapa, kazi vizuri tu.
Lakini siku moja ushawahi kutamani kuwa kwenye mahusiano na Chocolate?
Ni mwanamke na ana sifa nzuri tu na ana muonekano mzuri wa kupendwa, kwa hiyo natamani sana. Ya, nafasi kama ipo nitaitumia. Ya, lakini kwa sasa hivi hapana kwa sababu ni mtu wa mtu.
Ni mtu wa mtu. Sasa ikitokea Chocolate wameachana Speed Beat vipi, upo tayari kuchukua nafasi hiyo ya kuwa naye kwenye mahusiano?
Ya, akiwa tayari mimi nitamchukua kwa sababu ni mwanamke mzuri, ana sifa nzuri, so naweza nikaishi naye vizuri tu kwa sababu kila kitu ni hela. Chocolate inahitaji gharama, inahitaji matunzo, ni mwanamke mzuri, so ukipata nafasi ya kuwa na Chocolate lazima tu ugharamike tu, ndio kila kitu.
Challenge ya mpo kwenye pango umefungiwa nyinyi na Chocolate Color ndani ya masaa 2, unachukua uamuzi gani hapo wewe kama mwanaume?
Ya, ndani ya masaa 2 kwanza hapo ni muda mrefu sana. Mimi nitachukua tu kama dakika 10 tu.
Dakika 10.
Ya, dakika 5 za kumuelewesha nini kinatakiwa kifanyike pale. Ya, dakika 5 zinazofuata tunamalizana.
Unamalizana.
Kwa sababu ni mwanamke anaelewa, ana hisia, yani tukiwa kama tu tupo chumbani, yani tukiwa na Chocolate sehemu ambayo hamna watu wote, lazima tufanye tu jambo. Ya.
So unaamini kabisa mkipewa nafasi ya kukutana nyinyi watu wawili kuna kitu cha maana cha ukubwa unaweza kukifanya?
Lazima kifanyike. Ya. Mimi mwanaume bana. Na siwezi kutoka sehemu, siwezi kuwa na mwanamke afu atoke ghafla, maana anaweza kanidharau sana. Ya. Nataka nifanye jambo la maana ambalo mtu yote akiliona lazima asikie ya Giant kafanya kitu.
Hivi labda imetokea simu kutoka kwa Chocolate Color akwambia ghafla tu akwambia bwana Giant, mimi nakupenda nakubali, wewe utaipokeaje hiyo?
Siwezi nikakurupuka tu kwamba haya nimekubali pia nini, kwa sababu najua Chocolate ni mtu ambaye ipo na watu na ana mtu na najua tofauti na Diki na Spedi, anajua Chocolate ni mwanamke yule anatongozwa. Kwa hiyo siwezi kubali tu ghafla ya nimekubali na kupenda, hapana. Kwanza nitafurahi moyoni.
Utafurahi.
Nitafurahi moyoni kwa sababu mimi Chocolate ni mzuri. Ni mzuri sana Chocolate. Ya, nitafurahi sana kusikia hivyo kutoka kwake na nitafikiria yani jinsi gani nitamjibu ili aamini, maana huenda anaweza kuwa mpiga simu kwa ajili ipo kwenye interview anipime imani yangu au akiwa serious, so nitaambia nipe muda tu.
Akupe muda.
Na lakini muda nikiwa na furaha moyoni kwa sababu Chocolate mwenyewe ni mtu mwanamke, yani mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo nitafurahi tu kusikia hivyo kwake.
Ni mwanamke mzuri sana, kwa hiyo tunatamani siku moja uje kuingia kwenye naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Nakubali.
Unatamani hicho kitu.
Ya, kwa sababu ni mwanamke.
Bwana, hii hapa ni Koboi TV Online. Kwa wale ambao walikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, tuseme shukrani sana, na usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube.